Kuonekana mshamba. Wajua watu wengi kwa kuwa hawafahamu mafuhumu ya neno mshamba wanaliogopa neno hili. Kubali kuwa mshamba, lakini kama ushamba ni kufuata mafunzo ya dini, ukubali ushamba huu, ukubali kwa maslahi ya dini yako na watoto wako. Usijifanye wewe mwerevu sana na hodari mjanja, alafu ukaja ukajuta mwishoni, mahali ambapo sasa huwezi kulidiriki tena jambo, jambo lishaponyoka kwenye mikono yako. Hivi niambie leo, sisi watu wazima, yani kusema ni watu wazima, watu washafika miaka 40 na zaidi, tuache hawa vijana waliko chini ya miaka 40. Mara ngapi sisi twaghurika na hizi simu zetu tulizokuwa nazo mikononi? Yani wewe jiulize nafsi yako, tuna simu yako smartphone nzuri tu, uko katika mitandao huko na kwenye nini, kwenye YouTube, mashallah wajua kufungua, si kwamba ni mtu wa kale hujui mambo ya YouTube, wajua. Kwenye TikTok huko wafungua, wajua. Instagram huko, kwenye makundi ya WhatsApp ndio usiseme, sawa, huko kwenye Facebook, wapi, Twitter, nini, kila kitu wewe uko, wakutana na vitu vingi sana huko. Siri yako, siri yako baina yako wewe na Mola wako. Ni mara ngapi unayumba katika misimamo yako na kujikuta umetoka nje ya sheria ya Allah? Na wewe ni mtu akil, una akili zako timamu, ushajaribu maisha, wajua wewe, na pengine ushasikiza mihadhara mingi tu, ushazisoma aya nyingi tu, ushasikia mawaidha mengi na maelekezo mengi tu, lakini mara ngapi simu yako inakuyumbisha? Mara ngapi? Ima baada ya kuwa umeshaamka au umeshalala umeamka sasa, au wataka kulala, au uko kazini, au kwenye siri fulani, uko ndani ya gari yako, au kwenye popote pale, mara ngapi unayumba kwa hii simu? Kitu kidogo, kitu kidogo tu, mara ngapi unayumba? Na wewe ni mtu aqil. Mimi sitaki unipe jawabu, lakini nakupa hiyo kwamba jiangalie wewe unapokuwa na simu yako na sheria ya Allah, mnakuwa wapi kwa wapi? Haya, sasa simu hii umpatie binti yako wa miaka 16, 17, kwa sababu wampenda sana. Binti yangu simu, baba mimi nataka simu, wenzangu kadha wataka wana simu. Shika. Tena nataka ile ya macho matatu ile. Haya, hii wampenda mtoto wako? Ah, wajua kuna maswali mengi, kuna hivi na hivi na vile, tusipompa atapewa. Sawa? Kuna mambo kama hayo. Ni mara ngapi wewe wakaa kwenye skrini yako pale, iko kwenye ukuta, uko kitandani au kwenye sofa lako, watazama kama ni musalsali fulani, watamani lau ungekuwa kama actor fulani. Mara ngapi unaona, huyu jamaa mashaallah amenigusa, na mimi natamani ningekuwa kama huyu. Au kama ni mpira, watamani uwe kama mchezaji fulani, ungerudi katika hali fulani ungekuwa wacheza kama vile. Mara ngapi wewe watamani? Kama ni muziki, mwanamuziki watamani nao ungekuwa wacheza na kuimba kama yule fulani. Na wewe ni mtu mzima na akili zako. Hebu niambie, huyu mtoto wako mdogo wa miaka 7, miaka 8 ambaye hajui chochote katika wewe ukidanganywa unajua danganywa pale. Yeye hajui hilo. Ni mara ngapi ataghurika huyu mtoto na kile ambacho umekiweka pale nyumbani kwako? Ina maana unamchinja mwanao kwa njia, kwa silaha yako mwenyewe. Unamchinja mtoto wako kwa silaha yako mwenyewe kwa sababu ya kuogopea kuitwa mshamba. Ah, nimeingia nyumba hii bwana, hakuna hata TV bwana. Na watoto wengine twende kwa ammi, kwenda kwa ammi yao, fika kule hakuna TV, hakuna hiki. Baba, si hatuwezi kukaa hapa. Hapa hakuna TV, hakuna hivi, hakuna hiki. Kweli hawezi kukaa kwa sababu wewe ndivyo ulivyowalea. Waona kwamba hayo ndiyo maendeleo. Sisi tunawaangamiza watoto wetu kwa mikono yetu wenyewe kwa sababu eti ya kuogopea ushamba. Tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tuwalee watoto wetu katika misingi ya Kiislamu, tuishi nao maisha ya Kiislamu. Afadhali uridhike na kidogo na kichache unachokipata ule na watoto wako katika maisha ya kidini na misingi ya sawasawa, ukawa uko bega kwa bega na watoto wako, wajua hali zao. Hili ni bora kuliko kutafuta kikubwa ambacho kitakuweka mbali na watoto wako wewe na familia yako, ukalelewa na watu wengine, ukalelewa na TV, ukalelewa wewe na simu, ukalelewa na mtaa, ukalelewa na majirani. Utasikia habari za ajabu kabisa kwa watoto wako, mtoto wako yule sasa yuko hivi. Ndio hizi dhahira zimejitokeza, bangi zimekuwa nyingi, drugs kwa aina zake zote, watoto wameingia kwenye mtihani huo, ushoga. Na lazima niwe sarihi katika hili, lazima tuzungumze kwa uwazi. Watoto wengi wa kiume nini? Kwa sababu hawapati malezi ya wazazi wao, wanalelewa na mitaa, wanalelewa na TV, wanalelewa na wasanii. Hao ndio wanawalea watoto. Hii ni hasara juu yetu. Ni lazima tukubali ushamba, tuishi kama tuko kisiwani, lakini kuwahami watoto wetu, tuwape maadili ya sawasawa,